Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe itakufanya uweze kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia na kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba there is a lot of things, mambo ni mengi sana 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 ambayo kwamba wewe unaweza ukawa hauyajui, lakini pia ukawa haunayajua vile vile kutokana tu na situation mbalimbali ambazo zimekufanya wewe usiyajue mambo hayo hapo, lakini inawezekana pia ukawa unajua mambo hayo hapo, lakini ukawa haujui in deep kwamba kitu gani ambacho kinaendelea, kitu gani ambacho hakiendelei. So bwana, nikujuze tu kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya female artist ambao alianza mwaka jana, nikimaanisha Mei mwezi wa 5 mwaka 2019, ambapo bwana mwaka jana TanashaDonna Oketch alikuwa na mafanikio mengi sana, ambapo nitaanza kuambia mafanikio ambayo ameweza kuyapata kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi ni mafanikio ya aina gani. E bwana, TanashaDonna Oketch kusema za ukweli ana rekodi nyingi sana za mkwanja. E bana, kama ulikuwa haujui, ana rekodi nyingi sana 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 za mkwanja, ambapo rekodi hizo ambapo ni za mkwanja alizoingiza TanashaDonna Oketch kwenye muda ambao kutoka mwezi Mei nikimaanisha mwaka jana hadi Agosti mwaka huu hapa. E bwana, hapa basi nitaweza kukuchambulia ni vitu gani ambavyo TanashaDonna Oketch ameweza kuvifanya kutoka mwaka jana Mei mpaka mwaka huu hapa Agosti, nikimaanisha mwezi wa 8. Basi vyote hapa nitaweza kukuambia kwamba ni vitu gani ambavyo ameweza kuvifanya vikubwa sana, ambapo tumeona kabisa Mei mwaka 2019 nikimaanisha mwezi wa 5 aliweza kupata dola za Kimarekani 1900. Sijui tunaweza kuelewana hapo. Yani pale pale tu ameweza kuingia basi akaweza kupata dola za Kimarekani 1900. Lakini basi mwezi wa 6 mwaka huo huo mwaka 2019 aliweza kupata dola za Kimarekani 1400. E bana, lazima tuelewane kwamba hapo ni kitu gani ambacho umeweza kunielewa. Katika mwezi wa 6 ameweza kupata dola za Kimarekani 1400, lakini mwezi wa 7 aliweza kupata dola za Kimarekani 1300, lakini mwezi wa 8 pia mwaka 2019 aliweza kupata dola za Kimarekani 1460. E bana, mtazamaji wangu, kama una karatasi basi na daftari hapo unaweza kuandika halafu uone. Halafu mwezi wa 9 sasa mwaka jana aliweza kupata dola za Kimarekani 750. Lakini pia mwezi wa 10 mwaka huo huo jana 2019 aliweza kupata dola za Kimarekani 790. Lakini vile vile mwezi wa 11, hiyo ni Novemba mwaka 2019 aliweza kupata dola za Kimarekani 1140. Lakini pia Disemba aliweza kupata dola za Kimarekani 900, ambapo utaweza kufunga kwamba hapo unaweza kujumlisha plus plus hapo, halafu utaweza kupata jumla ya mwaka jana aliweza kuingiza dola ngapi. Lakini tukija bwana katika 2020 TanashaDonna Oketch, ambapo mwaka 2020 mambo hayakuwa mabaya, ambapo ripoti za kiasi cha pesa alizoingiza zinasomeka hivi, ambapo Januari bana, tuelewane, wakati mwaka jana akiwa na Diamond Platnumz, si ndio? Aliweza kuingiza mkwanja ule pale, lakini sasa mwaka huu hapa hayupo na Diamond Platnumz, ambapo ni Januari yenyewe pale inaanzia, kama vile ndo mambo yakaanza kuzingua, ambapo mwaka 2020 sasa Januari, ambao mwaka 2020 kimaanisha mwezi wa kwanza, ambapo aliweza kupata dola za Kimarekani kiasi cha dola 4,000.
Lakini Februari aliweza kupata dola za Kimarekani 2400. Lakini pia mwezi wa tatu aliweza kupata dola za Kimarekani 4500. Lakini mwezi wa nne aliweza kupata dola za Kimarekani 3400, na mwezi wa saba aliweza kupata dola za Kimarekani 717, na Agosti aliweza kupata dola za Kimarekani 2900. E bwana mtazamaji wangu, kama utaweza kunielewa, kwa sababu hela ambazo ameweza kuzifanya, it means that ukiachana na mambo yote hayo, tunaona kabisa pesa ukiipata manake inaweza kuongeza pesa nyingine, kwa sababu unaweza kufanya miradi mingine na ikaweza kuongeza pesa nyingine. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao sio watu wa kuchukulia poa hivyo kama wewe ambavyo unaweza kuchukulia poa, kwa sababu pesa hizo hapo nishakutajia. Kwa hiyo ukiona mtu anaanza kukubishabishia au anaanza kutia uwalakini kidogo kuhusiana na mkwanja ambao yupo nao TanashaDonna Oketch, huyo mtu inabidi umwangalie vizuri, halafu usiongee naye sana, uendelea na mambo yako, kwa sababu siku zote tunajua binadamu ni watu ambao hawaelewagi kitu ambacho mtu anamaanisha. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wanadada ambao tunaweza kusema wako be blessed na pesa na mkwanja mwingi sana wameweza kuingiza kiasi chake, kwa sababu tunaona kabisa ni vitu gani ambavyo hapo ameweza kuvifanya. Ni vitu vikubwa sana ambavyo wewe kama wewe unaweza kuchukulia poa, lakini bwana, kwa mwanadada TanashaDonna Oketch sio kitu cha kuchukulia poa hata kidogo, kwa sababu ni wengi ambao walikuwa wanatamani wawe kama TanashaDonna Oketch au waweze kuingiza mkwanja kama TanashaDonna Oketch, lakini at the end of the day tumeona alipoishia sio sehemu ambayo ile wao walitegemea kwamba wangeweza kufika au wangeweza kuingiza pesa ile pale, lakini at the end of the day tumeona wameishia pabaya na hawakuweza kabisa kuingiza pesa hiyo hapo. Na hii yote ni kwa sababu moja tu, na sababu yenyewe ni kwamba TanashaDonna Oketch she is one of the female ambaye kusema za ukweli amebarikiwa na kila mmoja amekuwa akimuona kwamba yeye ni wa thamani, lakini pia akipendwa sana kutokana na ule uimbaji wake, lakini pia kutokana na zile tabia zake nzuri, basi kila mmoja ameonekana akikoshwa sana na zile tabia ambazo yuko nazo TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo kimezidi kumpatia umaarufu, lakini pia kimeweza kumpatia heshima kubwa sana, na kila mmoja akiamini TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao watakuja kufanya vyema sana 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 hapo baadaye. Na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch muda wake kusema za ukweli unakuja, hivyo watu wasubirie tu kitu ambacho atakuja kukifanya TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akimwombea vizuri na akimwombea mafanikio mema zaidi kutoka hayo ambayo ameyafanya na kuendelea. So mtazamaji wangu, ni kusii tu kwamba ni time yako hii hapa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.